Leo watu wamegomea mechi kaka.
Wamegoma leo,
Unaelewa? Sio kawaida ya Simba.
Ndio.
Watapoteza mashabiki.
wamegoma leo,
Ndio.
Watapoteza mashabiki. Sisi ambao sisi tunaitwa wafia timu.
wengi tu
Sisi wafia timu tutakuja.
wafia dini,
Ndio.
Lakini Simba ni watu.
wafia dini
Yaani sisi mashabiki ndio wenye timu. Viongozi huja na kuondoka, wachezaji huja na kuondoka, mashabiki tupo.
Sahihi, sahihi.
wapo,
Umeelewa? Hii Simba ni ya kwetu.
Tufikishie ujumbe, tufikishie ujumbe huo.
Sasa
Hebu mpoze kidogo Ahmed Ally, ameipigania sana Simba hapa katikati.
exact.
ndio maana iko sahihi, iko
Hebu ongea naye.
Labda nikwambie bro, katika mtu anapitia kipindi kigumu.
sahihi.
Mohamed Ali.
Kwa sababu sisi tupo tunafanya kwa sababu tuna mapenzi na timu na Mungu ametupa kipawa cha kuongea na kujulikana, tunaongea.
Ndio.
Lakini na anapitia wakati mgumu sana sana. Sisi wengine tunapata bahati ya kukutana naye, tunaona, sijui umenielewa. Atawaambia nini watu wa Simba mechi inayofuata waje uwanjani?
Ndio.
Tumeumia mechi ya zilizopita mbili, tumesema yes, this is football. Leo tumekuja uwanjani, umeelewa? Watu hawaumii kwa sababu ya draw, watu wanaumia kwa sababu ya performance ya timu, sio umenielewa? Kwa hiyo bro, kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake na kila mshabiki anapaswa kusikiliza.
Sahihi.
Hizi kelele za mashabiki zinazopigwa, sio wote ambao wanapiga hizi kelele hazina maana.
Sahihi madam. Uko sahihi. Ndio.
No, kelele nyingine zinapaswa zichukuliwe. Yaani kiongozi anapaswa asikilize, kisha achukue hayo mawazo, achanganue na ayafanyie kazi.
Ndio.
Kila mtu ana haki ya kutoa mawazo yake, sio umeelewa?
Maoni yake ya.
Kwa sababu kila anatoa mawazo sio kama hana mapenzi ya Simba.
Yes.
Kila anatoa mawazo sio kama haipendi Simba. Ana mapenzi ya dhati, anaona kuna kitu hakiko sawa, anastahili kutoa mawazo yao. Kwa hiyo wao pia wanapaswa kuchukua haya mawazo na kuyafanyia kazi. Watu watashindwa kuvumilia.
Sure.
Wanampa kazi Ahmed, wanampa kazi ngumu sana ya kuwaita watu. Mchezaji unamlipa mshahara bro, unamlipa posho, kwa nini akupi unachostahili na bado unaendelea kubaki naye? Lazima viongozi wakubali kuwajibika katika hili.
Sure.
Sasa wanatakiwa wawajibike. Sisi tumetimiza jukumu letu la kuja uwanjani. Wachezaji wanapaswa kutimiza majukumu yao na viongozi wanapaswa kutimiza majukumu yao. Yaani wanavyokaa kimya wanaendelea kutufanya sisi tuone kwamba hichi kinachoendelea kiko sawa.
Uko sawa. Akati sio sawa.
Yaani tunaona kwamba wao wanafurahia. Kama wao kweli wanaumia, lazima wakubali kutoa maamuzi. Yaani lazima wakubali kukaa chini kujiuliza. Hii sio Simba wana Simba wameizoea. Simba wachezaji bro wamechoka. Wamechoka. Yaani timu inacheza hata ligi kuu hatujai kucheza hivi kaka. Hii Champion League bro, ambayo tunaamini Simba hata ikipoteza mechi ligi kuu, ikija kwenye Champion League inabadilika, inapambana, ina fight.
Napambana ya.
Wachezaji wanacheza. That's simple. Kitu ambacho kinatuumiza sisi mashabiki. Nani ambaye anapaswa kuwajibika katika hilo? Siwezi kumfuata kocha, tutawauliza viongozi.
Simba washapita wazee wetu huko. Washapita kina Hassan Dalali, washapita kina Ngoma Matunda, washapita kina Amiri Bamchawi, sasa hivi wako mbele za haki, kina Mwina Kaduguda washapita.
Kina Mwina.
Yaani kama mnaona kabisa kwamba bwana sasa haya maji yamefika shingoni. Mimi siamini kwamba kweli wetu wale wachezaji, kwamba wetu wachezaji wale ni wabovu. Hicho siamini. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Timu iliyocheza African Football League si ndio ile? Timu ipi kweli hao hasa kwa tusumbue sisi wale? Waona hata kuniambia National mbovu. Tunawapa watu wa kusema National mbovu kweli. Hata huyo National sasa hivi ndio akiangalia bwana hii ndio Simba nilocheza nayo. Kweli National anaweza kusema kweli Simba ndo hao. Wanaweza wakalia, so serious.
Shida nini sasa unadhani nyinyi kama mashabiki ambao mnakuja kila siku uwanjani, mnanunua jezi, mnafanya kila kitu kwa mapenzi, lakini mwisho wa siku mnaishia kujiuliza maswali, shida ni nini?
Me what I believe, that's why. Sawa? Yani that's why I told you, uongozi unatakiwa ujitathmini.
Hema cheche 64.
Yani I'm sure they know each and everything which going on within this team. Yani they know. Yani wanatambua. Yani wanajua kabisa. Sema kwa sababu haya maumivu tunayoyapata sisi sio yao. Umeelewa eh? Yani haya maumivu tunayoyapata sisi sio yao. That's why ndio maana tunawaona wako very cool. Umeelewa eh? Lakini kama haya maumivu tunayoyapata sisi tunavyoteseka huko mtaani, wangejua kama ingekuwa wanayapatao, yani haya maumivu tungekuwa tunaambukizana. Bwana wewe, hebu chukua haya maumivu tunayoyapata sisi. They're going to solve this problem, but they know each and everything. Wanafahamu. Lakini mimi huwezi kuniaminisha, yani we uniaminishe.
Yaani Ali Salim, Kapombe, Chabalala, Enoki Inonga, Shemalon Shondo, Ngoma, si ndio hawa, Kanuti juu, Chama, Saido, Kibu Denis, Baleke, si ndio timu iliyocheza na National.
Shemalo. Pili.
Moses Phiri si ndio hawa anafanywa sabu, Miquissone si ndio huyu. Leo yani wachezaji utafikiri wametoka guest. Yaani wachezaji wa Simba utafikiri wametoka guest ndio wanakuja hapo uwanjani. I swear to God tunaumia. Yaani sisi tunaumia, wachezaji utafikiri wametoka guest ndio wanakuja uwanjani hapa. Yaani timu inapotea utafikiri haifanyi mazoezi. Hivi kweli ndio uhalisia wa Simba ule? Simba tulikuwa tunaogopwa. Hakuna timu inayokuja kwa Mkapa hapa, yani waje kama wanavyokuja. Timu inakuja ina relax. Hawa jamaa walikuwepo Golden Tulip. Mimi nimekutana nao uso kwa macho. Kweli timu inayokuja kuja kucheza na Simba kwenye klabu bingwa ije ikae Golden Tulip pale.
Mjini kabisa.
Wangejificha mapolini huku, walikuwa wanatuogopa.
Golden Tulip mjini kabisa.
Lakini sasa hivi nowadays no anyone who cowards with Simba. Hakuna mtu anayeogopa sasa hivi Simba, na tunapoelekea ndo pabaya zaidi.
Kwa nini tunapoelekea ni pabaya zaidi?
Sasa nyumbani tumecheza hivi, haya huko tunakokwenda na wale mabwana wale tuna visasi nao. Si ndio waliotutoa? Kwani Jwaneng Galaxy tunakwenda sasa hivi, si ndio walitutoa? Na kule tuliwafunga mbili, waona nini kinachoenda kutokea? Na Jwaneng Galaxy kamtoa nani? Jwaneng Galaxy kamtoa Orlando Pirates ambaye sasa hivi kwenye ligi anashika nafasi ya 3 South Africa. Ujinga ndo. How we going to compete with them? Unatoka na Jwaneng Galaxy unapanda ndege unaenda kukutana na Wydad. Timu hii ikacheza na Wydad sasa hivi kwa hali waliokuwa nayo.
Umeona hiyo ngoma?
Yaani tunaumia. Yaani wajitathmini tu, wanatakiwa wajitathmini. Yaani hata mwalimu anayekuja, yaani ni kazi bure, wanamtia hasara bosi. Umeelewa? Yaani wanamtia hasara bosi. Hebu angalia yule kocha shingapi yule?
Milioni 85
Kocha ni mkubwa mno.
mwezi.
Amekuja sasa kweli ndio timu ndio hii.
Na anakuja kushinda mataji na mnyama makubwa barani Afrika.
Anakuja kushinda. Yaani mimi naamini wale wachezaji sio wabovu. Yaani kuna shida, wao wanatakiwa wajitathmini. Tatizo liko wapi? Kocha anakuja mkubwa, wachezaji wale ni wakubwa. Wewe ucheze na National Rally, beki ile ile ndio iloikaba beki ya timu namba 1 barani Afrika. Fuadi ndio ile ile. Mamelodi Sundowns ikashindwa kupata hata goli 2 kwa National Rally. Kaambulia goli moja tu, tena nje ya mita 20. Lakini Simba goli 3. Goli 3 tumewafunga sisi National, tumetumbukiza kwenye nyavu ya National goli 3. Mamelodi goli 1. Wameshindwa kufunga goli. Cairo, sisi tunaenda kupata goli Cairo. Leo niambie eti Simba yangu ndio hii kwamba Simba tu wachezaji wamechoka kwa wiki 2, wiki 3. How many days which passing you from African Football League? Team si ndio hii iliyocheza. Kuna shida. Yaani wanatakiwa wajitathmini. All in all, viongozi wakae waangalie mambo yao.
Lakini mmekuwa mkizungumza swala hilo hilo moja la kujitafakari kwa kila baada ya mechi mnazungumza swala hilo hilo kwamba mechi imekuwa hivi, viongozi wajitafakari, imekuwa hivi mechi na limekuwa likizungumzwa sana hilo.
Kila siku.
Pengine ninyi mnalipi sasa la kumalizia kwamba haka tunaamua hili
Yaani unajua neno kujitathmini lina maana kubwa sana kwa sisi wasomi. Umeelewa? Yaani tathmini ina maana kubwa. Kwenye tathmini inawezekana sawa, wewe ukiona kabisa kama klabu bwana, sasa hapa ilipofikia, sawa, acha. Kwani wamepita wengi wameiacha Simba. Sio lazima ukae wewe milele mpaka ufe, yani kwamba wewe unakufa utazikwa na sanda ya Simba. Achia timu, watu waendeleze timu. Umeelewa? Tathmini ina maana kubwa, wao ni wasomi wanaelewa nini maana neno kutathmini. Si umeelewa?
Na pengine
Tumeona kabla mchezo wa leo tuliona taarifa zinatembea kwamba viongozi wa Simba walikutana na baadhi ya wanachama nyinyi na mkayazungumza na kuyajenga, ikaonekana kama utulivu umerudi, lakini na hapa tunaona unarudia neno lile lile kwamba wajitathmini, na maana hapa leo kile kikao hakikuzaa matunda yoyote kwa klabu ya Simba.
Unajua wewe unaweza ukasema kwamba umekaa na watu kwenye vyombo vya habari, lakini uhalisia unaweza usiwepo. Umeelewa? Yaani uhalisia unaweza usiwepo. Yaani kikubwa watu walikuwa wanahamasishana tu tuje kwenye mechi hapa wapi wapi nini na nini na nini. Lakini tatizo halijulikani.
Na ndio maana mimi nakwambia wajitathmini, kwa sababu wao ndio wanaelewa tatizo. Yaani mimi na wewe hatuwezi tukajua tatizo la Simba hapa. Yaani what I know, kwa mimi practical, mimi naiangalia Simba iliyotoka kucheza katika African Football League. Ndio nayoiangalia kwamba Simba wachezaji viwango vyao havina tatizo. Hakuna mchezaji anayeshuka kiwango ndani ya wiki mbili, wiki tatu. Kwani African Football League imeisha lini? Simba leo mabango bado yapo. Simba ndio timu pekee ilitolewa kwa sheria, kwa kanuni. Lakini unapozungumzia TP Mazembe, unapozungumzia Nyimbo, unapozungumzia Atletico de Luanda, watu wametolewa kwa kudhalilishwa. Na hawa watu wa poti namba 1. Lakini mwangalie Simba, Simba akatoka kwa kanuni. 3-3, sare sare. Umeelewa? Sasa tujiulize wale wachezaji wale ni wachezaji gani waliocheza na hao wanaocheza ni wachezaji gani? Umeelewa? Yaani wao tatizo wanalijua. Sasa wakishindwa kujitathmini, tafsiri yake watakuja kupoteza watu humu ndani. Hakuna binadamu kila siku wewe aje mpirani, yani kabla ya mechi uanze kila siku unamhamasisha tu. Nini maana hamasa? Simba ilikuwa hitaji hamasa. Simba ilikuwa wanasubiri waambie tarehe, bwana klabu bingwa tarehe 5. Tiketi zinaisha. Leo tiketi mpaka leo tiketi zinauzwa nje saa 10 tiketi zinauzwa. Wewe umeona wapi Simba ipi? Kwa hiyo akishindwa kujitathmini, maana yake tafsiri yake tunakuelekea huko ni kubaya.
Ya timu kutokufanya vizuri. Sasa je, ukiniuliza kwa sasa hivi Simba inafanya vizuri, nitakwambia hapana. Why? Hatujaizoea Simba mechi tatu mfululizo bila kupata pointi tatu. Simba asilimia kubwa katika game takribani 9 10, leo anaruhusu game goli la 19.
Mm.
Tangu naijua Simba kuruhusu magoli consistency. Kwa hiyo naweza nikasema kuna shida.
Mm.
Kuna shida, fitness level iko chini, timu haitengenezi nafasi, build up bado hatujaiona. Sasa hapo nashindwa kutambua why, kwa nini viongozi waje watupe sababu.
Mm.
Sasa pale ambapo ninapoambia viongozi tukaeni pamoja, mtupe sababu, timu vipi, kwa nini haichezi?
Ah, ah. Mm.
Hapo sasa ndio inafikirisha kwa washabiki wengi wanakosa kuja huku uwanjani kwa sababu wanasema mbona viongozi hatuwaoni, hawasemi chochote.
Hawasemi chochote. Ah, kwani waseme nini unataka?
Timu amebakia nayo Mwamba Ahmed Ally.
Ahmed Ally peke yake. Eh.
Na juzi matusi yanakuja kwangu mengi sana kwamba nyie bwana mmelipwa, kitu ambacho hapana, kitu ambacho hapana, siwezi nikaiacha Simba yangu.
Ndio wale wale.
Yaani mimi siwezi nikamkataa nani mwanangu kisa ugonjwa wa upele. Hapana, mimi nitaenda nayo kwa hali na mali, ili mradi tutoe maoni ambacho tunakiona. Maoni ambayo tunatoa ni vipi?
Mm.
Timu yetu build up haifanyi, defending poor, defending poor, marking, creating chance ola, wachezaji wanacheza amechoka, akitoka mmoja unaona kabisa timu imeenda down.
Huwa
Yani leo hii Kibu Denis akitoka unaona timu imeenda down. Sasa la mwisho niwaambie kwamba hii ndio Simba yetu sasa hivi.
mm. Eh.
Sasa naombeni tuwe pamoja, tuungane pamoja, kwa sababu tukipoteana hapa katikati malengo yetu yale yanaenda kufeli.
Hapa imekwisha.
Sasa kwa nini malengo yetu yafeli kwa kitu ambacho tunaona kabisa uwezo tunao wa kufuzu kwenda kwenye hatua nyingine? Hichi ndio kipindi cha kuwa pamoja, ndugu yangu.
Kuna ambao wanasema ni kama kocha mpya amechelewa kuja baada ya Robertinho kuondoka, pengine kuitengeneza timu kuelekea huu mchezo ambao kwenu ulikuwa muhimu sana. Ametambulishwa jana, leo timu inaingia kiwanjani. Kuna hoja ya msingi?
Yeah, of course, kwa sababu katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 16 kama sijakosea inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni ili mradi asivunje sheria, na mtu akitoa maoni yake yasikilizwe, yasipuuziwe.
Mm. Mm.
Ni kweli kabisa, kuna baadhi ya wachezaji unakuta mentality ya mchezaji huwa siku zote anataka acheze na acheze kwa usimamizi mkubwa.
Mm.
Hilo watu wanaozungumza, mimi mwenyewe pia naweza nika accept.
Mm.
Kuna mtu mwingine anakuambia sasa mbona kocha ametambulishwa hatujamuona kwenye benchi, anafikiri ni mambo ya haraka haraka.
Leo leo.
Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna wakati mgumu. Kwanza kocha atakuja na yeye atatengeneza plani yake, uje uingie kwenye mfumo alafu gari liwake.
Ah, ndio. Mm. Wachezaji wale wale. Mm.
Bado hapa kutakuwa kuna wakati mrefu sana hapa katikati. Kwa hiyo ndo maana nakwambia hapa jamani, ngoma nagwa, tuwe pamoja yani hapa tuwe pamoja, yani hakuna ukisikia katika mchezo wa ndondi mtu anarusha taulo, usirushe taulo hapa.
Yeah. Mm. Muume tumeno, sio? Eh, bado.
Ndio mechi ya kwanza, lakini nafasi ya kufuzu naiona ipo, lakini sasa inatakiwa tuwe pamoja.
Eh. Mm. Yeah.
Tukipoteana tu hapa hatuwezi tuka
Shughuli yenu inaisha.
Inawezekana kocha alikuwepo ambaye ndo alikuwa professional wa kazi yake, kwa sababu kocha wa sasa hivi anakaimu.
Mm. Yeah.
Simba ilipambana na Ahli, lakini Ahli ya safari pia sio ile Ahli ya moto, ilikuwa ni Ahli ambayo na yenyewe inajitafuta kwa kiasi fulani, ndio maana umeona tumeweza kupata ile draw, lakini timu ilikuwa ina fighting spirit yake ilikuwa juu.
Inajitafuta. Mm.
Sio tu hapa tuseme tujisifu kwa kucheza na Ahli nyumbani kwake alafu tukapata draw kwake, hapo ndo tutajisifu.
Mm.
Lakini kupata draw kwa Mkapa na Al Ahly, sisi wana Simba tushapita hizo level zetu, si Ahli tushamfunga mara mbili ndani ya uwanja wa Mkapa wa kumfunga, lakini kwake ndo tulikuwa tunashindwa, ila kupata draw kwake ilikuwa vizuri.
Mm. Mm.
Lakini unaangalia timu ilikuwa na yani spirit yake ikoje, wachezaji wanacheza wana morali ya hali ya juu. Unaweza ukawa na kikosi kibaya, lakini ile fighting spirit iko vipi?
Mm.
The way wachezaji wanavyopambana, wanavyotafuta matokeo, wanavyocheza uwanjani. Hiyo ndo tofauti ya Simba iliyocheza na Ahli na Simba hii.
Mm.
Ile ilikuwa inafungwa, lakini ni Simba ambayo ilikuwa ina fighting spirit.
Mm. Yeah.
Simba ya sasa hivi inakabia macho.
Morali ipo chini. Okay, morali imeshuka.
Simba sasa hivi haina morali.
Mm.
Simba sasa hivi unaangalia kabisa wachezaji hawapambani vile inavyopaswa.
Mm. Mm.
Simba sasa hivi hata tuangalie mara mwisho tumecheza na Namungo, hata goli la Namungo la kusawazisha wachezaji wangapi wako pale, lakini unaona wanakabia macho, wanaangalia mpira, anafunga mchezaji wa Namungo.
Mm. Mm.
Simba ya leo unaangalia makosa yametokea, yameanzia kwa Mzamiru. Leo tunaweza kumwambia Mzamiru lile goli limetokea kwake, makosa amefanya Mzamiru.
Mm.
Mimi nafunga goli, nimemwona Mzamiru analia, ana haki ya kulia kwa kile ambacho kimetokea.
Mm. Mm. Mm.
Ni mchezo wa makosa, lakini tuseme ukweli kwamba leo wao walikuwa hawana ile spirit ya kupambana uwanjani.
Sawa sawa.
Hii ndio tofauti ya Simba ambayo imecheza na Ahli na Simba ya leo. Simba ile ilikuwa na fighting spirit ya hali ya juu.
Mm. Mm.
Simba ya leo iko down, morali haipo, imeshuka. Simba ya leo imecheza mpira hovyo.
Pole sana kwa matokeo Agi.
Asante sana.
Mechi tatu za Dar es Salaam tushindwe. Kama tumeshindwa kupata matokeo dhidi ya ASEC, Wydad wana finalist wa Mamelodi wa African Football League, wana mpira uliopigwa mwingi.
changamoto.
Wydad kaka ya Yahya Jebrane,
Mm.
wana quality wachezaji wenye madaraja ya hali ya juu sana.
Ndio.
Unafikiri tunaweza kufanikiwa?